Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'du. Na tunaendelea na darsa yetu ya nahwu. Leo tuko katika darsa nambari 3, ad-darsu thalith, somo la tatu, alfi'lu kitendo. Alfi'lu kitendo, taarifuhu, taarifu yake, huwa kalimatun, hilo ni neno, tadullu, linajulisha, ala husuli amalin, juu ya kupatikanika kazi, fi zamanin, katika muda maalum. Hiyo ndo maana nini kitendo. Mithaluhu, mfano wake, kataba ameandika, yaktubu anaandika, uktub andika, sanaa ametengeneza, yasna atengeneza, isna atengeneza. Muda mwingine tumika amefanya, anafanya, fanya. Safara amesafiri, usafiru anasafiri, safir safiri. Idahu nubainisho, idha qulta, pindi utakaposema, kataba zaidu darsa, ameandika Zaidi darsa, fakalimatu kataba, basi neno kataba, fi'lun ni kitendo, liannahu, sababu hakika yake, tadullu ala husuli amali, linajulisha juu ya kupatikanika kazi, wa huwa alkitaba, nayo ni uandishi, fi zamanin, katika muda ambao qad madha, uliopita. Wa hakadha, na kama hivi, kullu kalimatin, kila neno, tadullu ala husuli amalin, linajulisha juu ya kupatikanika kazi, fi zamanin, katika muda maalum, tusamma fi'lan, huitwa ni kitendo. Almunaqashatu, majadiliano, fi almithali sabiq, katika mfano uliopita, kataba Zaidu darsa, ameandika Zaidi darsa. Sin sual, madha amila Zaid, amefanya nini Zaid? Kataba darsa, ameandika darsa. Sin, hal tadullu kalimatu kataba, je linajulisha neno kataba, ala ismin, juu ya jina? La, hapana. Sin, hal ala ayi shay'in, ala ayi shay'in, juu ya kitu gani, tadullu kalimatu kataba, linajulisha neno kataba, tadullu ala amalin fi zamanin, linajulisha juu ya kazi katika muda maalum. Sin sual, madha tusamma alkalimatu allati, madha tusamma alkalimatu allati, nini huitwa neno ambalo, tadullu ala amalin, linajulisha juu ya kazi, fi zamanin, katika muda maalum, tusamma fi'lan, huitwa ni kitendo. Amthilatul fi'li, mifano ya kitendo. Amthilatul fi'li, mifano ya kitendo. Khalaqa, ameumba. Bana, amejenga. Jaa, amekuja. Nadhara, ametazama. Amana, ameamini. Jamaa, amekusanya. Yaj'alu, anajalia. Ya'malu, anafanya. Tajri, unakimbia, unaweza sema anakimbia mwanamke. Akrama, amekirimu. Adhaba, ameadhibu. Yatadhakaru, anakumbuka. Kadhaba, amekadhibisha. Idhhab, nenda. Yusalli, anaswali. Yakulu, anakula. Yashrabu, anakunywa. Yasnau, anatengeneza. Fataha, amefungua. Ukhruje, toka. Usjude, sujudu. Ushkur, shukuru. Rakiba, amepanda. Swama, amefunga. Nama, amelala. Yamshi, anatembea. Yasiru, anaenda. Yaftahu, anafungua. Yabni, anajenga. Yaktubu, anaandika. Na kwa hiyo ni baadhi ya mifano katika darsa yetu hii ya kitendo. Kwa hiyo insha Allah taala tutaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa nambari 4. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.